Waamuzi wapo ange, dada yupo imara kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa mwongozo ulio bora kabisa. Josephine Wanjiku Tehesabu amekwisha puliza kipenga kwa muru pambano kuanza. Mtazamaji, ligi kuu ya SportPesa, tupo katika uwanja wa St Sebastian SportPesa Arena maeneo ya Murang'a. Ya mapamba nyeupe ni Naiboys ama Nairobi United, vijana wa jiji kuu la Nairobi. Ovelo Ochieng piga fataki, lakini kwa hakika mpira unakwenda Ari Jojo. Ovela Ochieng nzuri, manake ni mojawapo ya timu ambazo zinaburura mkia. Anautenga moja mkubwa, tafuta namna kuweza kuifikia pasi na mafanikio. Inakuwa sasa ni zamu tena husika kwa kumtafuta Ovela Ochieng. Anapiga, anatapatapa mlinda mlango hapa, sema ni bao la mapema kabisa kwa faida ya Nairobi United. Imeonekana rahisi mno, lakini ni kutokana na njama za wahusika wakuu hapa. Nikimrejelea Ovela Ochieng, kona fupi ikawa ni mchakato kwa ajili ya kuunganisha. Hebu tazama shuti la mbali, alitaka kuudara tu kwa njia rahisi, ikawa sasa na tapatapa. Wenyewe wakanyanyua mkono kwamba tayari mpira umekwisha vuka mstari. Mtazamaji, vipi hapa tena alivyochukulia mambo rahisi. Upande wa pili ulivuka, hapana ubishi, pasi na kupepesa macho wala kutikisa masikio. Bila shaka pale Nathan Obiero, mtazamaji, anamwandalia katika njia, anapoteza. Matata sana huyu Duncan Odhiambo, huwa ana kasi sana Duncan Odhiambo. Tazama picha marudio, aliandaliwa ngoma katika njia katikati ya wachezaji wawili. Matata sana huyu kakake Benson Omala, utaalamu wa kupiga mipira mifu, utaalamu wa kupiga mkwaju wa penalti na uwezo pia vile vile wa kudaka. Wanjala mguu wake wa kushoto pale, labda pengine Ian anautenga pembeni kule, anaupoteza kusimama mdakaji, na labda pengine kuwakanganya wale wahusika wakuu waliosimama kwa ajili ya kujenga ukuta wa binadamu. Basi mwamuzi wakati Josephine Wanjiku anapuliza kipenga kuamuru vijana kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Piga muunganiko Fabian Bathe, kipa na wajibika pakubwa tena, anza tena mchezoni, wakati mmoja akiwa ni mfungaji nyota katika ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Kipa anasimama vizuri na kuupangua ule mpira, angali ardhini akisubiri huruma mwamuzi, lakini bado Tomenas Ovela gonga, hali tete kweli kweli. Enoch Mashaka, hebu tazama alivyoandaliwa katika njia, akijikunja vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuunganisha shuti moja kwa moja, akaamua kutuma bako mwaka 1998 wakipambana dhidi ya Ulinzi Stars. Mashabiki hao wakiwa wanafuatilia kile alichokitekeleza, nguvu za kutosha katika Prince Buregeya, mmojawapo wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika safu ya ulinzi. Anaugonga vizuri, lakini kwa hakika amezidisha. Hebu tazama, what a noble opportunity alivyokwenda hewani captain mwenyewe, kwa maana mchezaji Charles Momanyi anapuliza kipenga mtazamaji na kutamatisha pambano katika uwanja huu. Nairobi United wakiwa wanafurahia matukio katika uwanja huu. Coach, ushindi ugenini na nidhamu ya dhidi ya timu ambayo imepata ushindi takriban mara tatu katika ligi kuu mfululizo. Unazungumziaje ushindi wa leo kutokana na bao la mapema kuliko dakika 13?
Kwanza kabisa ndamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili ndashukuru vijana vile wamejituma. Game haijakuwa rahisi, Tusker wamekuwa nyumbani. Tumepata bao safi sana. I think pia wao wamefanya mistake, na leo nilikuwa nimekuambia sisi tumekuwa tunafungwa na mistakes, lazima pia tujaribu tuhakikishe pia opponent anafanya nini, anafanya mistake, na wamefanya tukawafunga. Vijana wamedefend vizuri after that, wamedefend vizuri sana. Tusker wamekuja juu. Leo pia tumecreate very many chances, very many chances. I think Ingekuwa 5 goals or something, na pia Tusker wame create. I think mimi nashukuru sana defense yetu kwa ile kazi wamefanya, na leo pia nashukuru tumepata clean sheet. Ilikuwa very important tutafute hiyo clean sheet na tujue tumepata bao, tujue vile tuta defend.
Wow, na kubwa zaidi pia mikimbio ya Ovela Ochieng, labda pengine Duncan baada ya kupoteza dira ukaamua kumpumzisha, ilikuwa ni mabadiliko ya kiufundi au vipi?
Kwanza kabisa Duncan alikuwa amejituma kadri ya uwezo wake, lakini ile kitu tulikuwa tunakosa kwake ni saa hizi tulikuwa mahali tulikuwa tunataka mtu anaweza miliki mpira, na saa yeye kila saa alikuwa akipata mpira maybe inapotea ama inaenda nje, so ilibidi tufanye mabadiliko kidogo, tujaribu kukana mpira, na hiyo ndo I think ilitusaidia hiyo mabadiliko. Next fixture hatuko sure kama itakuwa, lakini kama itakuwa bado ningependa vijana waendeleze kujaribu tena kukeep hiyo clean sheet, na kwa sababu we are creating chances, so lazima tujue vile tunaweza tumia hizi chances, kwa hizo chances ni mingi sana and bado tutarudi katika mazoezi tuhakikishe ya kwamba wanaweza funga, na bado tusisitize kuzuia vizuri, na tukishafanya hivyo nadhani mengine yatakuwa sawa.
Mansur ulimtoa, labda kuna sababu kuu?
Yes, Mansur tulikuwa tunampatia tu some minutes kwa sababu tuliona tukimuingiza hawezi jua anaweza umia tena atoke, so ilikuwa afadhali tumwanzishe tumpatie hizo minutes kidogo tuone mali atafikisha, na nafurahi ameweza kufikisha mpaka second half ikianza ndo tukamtoa, so hiyo it's a good sign. Nadhani maybe next game tunaweza jaribu tumpatie more time and then tuone itakuwaje.
All the best coach, na kila laheri.
Asante, asante.
Asante. Coach, katika uwanja wa nyumbani umekuwa na mazingira magumu, bao la kwanza la mapema nadhani kipa alibabaika kidogo na ikawa ndio hivyo, mmefungwa 1-0.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi, haijakuwa mechi rahisi vile tulikuwa tumesema. Tumecheza mechi tatu zikifuatana na pia tena weekend tuko na mechi nyingine. Na vile umesema ile, ukiangalia ile bao kipa alimisjudge kulinyaka ule mpira na likaingia kwenye net. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba unajua ni mpira, mistake imetokea, imefanyika, tunaichukua kama team positive, kwa sababu hata Brandon kwa mechi zingine amekuwa akituweka pahali panahitajika. Kwa hivyo ni makosa imetokea, tutarekebisha kama team.
Na katika hili tumeona pia vile vile umejaribu kadiri uwezo wako kuwadhibiti katika uwanja huu maeneo yote, lakini sasa changamoto ni matumizi ya nafasi katika robo tatu ya uwanja, maana finishing ndio inakuwa ni changamoto kiasi cha haja.
Hapo umesema ukweli, kwa sababu ukiangalia nafasi tumezitengeneza katika ile robo ya mpinzani, na ukiangalia vizuri hatujakuwa clinical mbele ya goli, na ukiangalia ligi hii inataka ile kukuwe na clear goal difference, na unaona tunatengeneza nafasi lakini kuzitumia zimekuwa ni changamoto. Yote tisa, tutarudi bado kwa mazoezi, tuko na mechi nyingine ya AP Bomet weekend, kwa hivyo ni jambo la kulitilia mkazo. Naam.
Baadhi ya changes ulizofanya leo hii umemuingiza Eric Kapaito na baadhi ya wahusika wakuu kwa ajili ya kuongeza nguvu na labda pengine mbinu zako uwanjani. Je, kuna kitu ameleta?
Kwa kweli wameleta utulivu pale mbele, na ukiangalia makosa ambayo tulifanya kipindi cha kwanza, tulikuwa na haraka pale, tulikuwa tunahitaji mchezaji ambaye ataleta utulivu pale mbele, na ukiangalia mipira ilikuwa ikifika pale ni ile tu hatujazi convert, lakini yote tisa, tunaomba mechi ijayo tutapata ushindi muhimu.
Sawa sawa, kila laheri coach, na labda niwatakie kila laheri pia mnaporudi Nairobi.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante.
Piga muunganiko Fabian Bathe, kipa na wajibika pakubwa tena, anza tena mchezoni, wakati mmoja akiwa ni mfungaji nyota katika ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Kipa anasimama vizuri na kuupangua ule mpira.